Mradi huu ambao unaendelea kwenye shule yenu ni moja kati ya jitihada kubwa sana ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya ndani ya mkoa wa Katavi. Lakini miradi kama hii inaendelea nchi nzima, sio Katavi peke yake. Nchi nzima miradi kwenye sekta ya elimu inaendelea, kwenye sekta ya afya miradi inaendelea, sekta za uchukuzi kama vile barabara za lami, barabara za changarawe, ujenzi wa bandari, ujenzi wa reli na mambo mengine mengi. Hayo yote ni malengo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kwenye sekta ya elimu, uboreshaji wa miundombinu, kurahisisha usomaji wenu. Wajibu wenu sasa wanafunzi ni kuhakikisha mnasoma kwa bidii. Nchi yetu ni nzuri sana. Inawezekana nyie ni wadogo sana kuweza kutambua hilo, lakini nchi yetu ni nzuri sana. Nchi yetu ina utulivu wa hali ya juu. Nchi yetu ina upendo wa hali ya juu. Kuna amani ya hali ya juu na usalama wa hali ya juu. Lakini kuna uzalendo wa hali ya juu ambao upo, na huu umetengenezwa na waasisi wetu wa taifa hili akiwepo baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na viongozi wenzake wengi, lakini pia na marais wetu kwenye awamu mbalimbali mpaka kufika awamu hii ya sita. Na kwa maana hiyo, uzuri wa nchi yetu, maendeleo yanayopatikana ndani ya nchi yetu ni kazi kubwa ambayo inafanywa na hawa viongozi. Wajibu wa kila mmoja ndani ya mkoa wa Katavi, mkiwepo nyie wanafunzi, ni kuhakikisha hizi tunu zote tunazilinda. Na nyie ni vijana, mnategemewa na taifa. Yaani nyie ndio viongozi wajao, ndio wataalamu wabobezi wajao, ndio kila cheo kinachotajwa hapa Tanzania. Nyie sasa ni zamu yenu. Wanafunzi oye! Zamu ni ya kwenu, kwa maana ya kwamba kijiti kinaelekea kwenu. Je, mmejiandaa vizuri kushika nchi hii na kuendeleza tunu tulizonazo? Amani, utulivu, usalama, maadili mema, tabia nzuri, mshikamano wa kitaifa, kulinda uhuru na kadhalika. Mmejiandaa vizuri? Ndio. Maana kijiti kinaelekea kwenu. Si tunasema siku hazigandi? Siku zinavyokwenda na wewe ndio umri unaongezeka, unamaliza shule, unakwenda chuo, utamaliza, sababu siku hazigandi. Na baada ya pale mambo mengine yanaendelea sasa. Kama utabahatika kupata ajira, huko kazi inaendelea. Ukijiajiri, kazi inaendelea. Ukiendelea na masomo mpaka PhD, ni kazi pia inaendelea. Ukiwa mtafiti, ukiwa mkulima, kote huko ni kazi inaendelea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni waase sana watoto wetu kuhakikisha kwamba mnathamini uwepo wa viongozi shupavu kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnathamini yale yote ambayo anayaelekeza huku kwetu kwa ajili ya kutatua kero, kuondoa misongamano na mambo mengine, na kuyatunza na kuyaenzi na kuyaeleza mkiwa mnatembea kifua mbele kwamba nchi yetu ni nzuri na ina maendeleo ya kutosha. Hatuwezi kusema tumefika mwisho kwa sababu mambo yanabadilika, idadi ya watu inaongezeka, hali ya hewa inabadilika, mazingira, kila kitu. Lakini mimi nataka kuhakikishia, mimi pamoja na watu wazima wenzangu hapa, walimu na wafanyakazi, tunafahamu nchi yetu inakwenda vizuri.